Sallallahu alayka ya Rasulallah, sallallahu alayka ya Habiballah, sallallahu alayka ya Amira almu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayka ya maulati ya Fatimatu Zahra ya sayyidata nisai alalamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillahi al-Husayn, wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik, alayka minni jami'an salamullah abadan ma baqitu wa baqiya al-laylu wan-nahar, wala ja'alahu Allahu akhir al-ahdi minni lidhikrikum wa ziyaratikum wa ta'assi bikum. Sayyidi ya Husayn, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan adhima. Sayyid Haidar al-Hilli afwan, alikuwa bwana huyu ni mshairi maarufu, na alikuwa akiandika kasida ambayo kasida hiyo anakwenda kuisoma kwenye haram ya al-Imam al-Hussein alayhi salam siku ya 10 ya Muharram. Lakini kasida hiyo huwa anaificha, hakuna mtu yoyote anayeiona. Sasa ukatoka msafara kwenda Karbala siku ya 10 ya Muharram. Walipofika njiani, msafara umesimama, umekwenda kujisaidia. Said Haidar akati anatoka akakutana na mtu mmoja. Mtu mmoja anasema alikuwa anapendeza, ni wasim, mtu mchangamfu, mzuri. Bwana yule akamwambia, hebu niimbie ile kasida yako ambayo umeitengeneza au umeitunga kwa ajili ya Abdallah Radhi', mtoto yule mchanga wa al-Imam al-Hussein alayhi salam. Said Haidar akashangaa kwamba huyu bwana ameiona vipi kasida hiyo, kwa sababu kasida hiyo nimeandika mimi peke yangu na nimeiweka kwenye sanduku mimi peke yangu, hakuna mtu ameiona. Nakwambia naomba uniimbie hiyo kasida. Said Haidar al-Hilli akaanza kumwimbia, tutataja baadhi ya beti za hiyo kasida. Akamwimbia kasida inasema: mata tasabburu bintidharika ayuha almuhyi sharia fanahad fama abqa tasabbura ghayra ahsha'in jazua fasayfu in bihi shifa'u qulubi shi'atika alwaji'a kam dha alqu'udi wa dinukum hudimat qawaiduhu arrafi'a tanaa alfuru'u usulahu wa usulahu tanaa furu'a madha yuhayyijuka in sabarta liwaqa'ati at-taffi al-fadhi'a atara taji'u faji'atan biamda min tilka al-faji'a. Anamwambia Said Haidar al-Hilli, anamwambia yule bwana ambaye hamjui, anamwambia hakuna tena subra ya kukusubiri wewe, ambaye wewe wajibu wako ni kuja kuihuisha dini na sheria. Wewe kazi yako ni kuja kuihuisha dini. Sasa hakuna tena sababu ya kukusubiria. Nyanyuka, tangaza, dhihiri. Hakuna kilichobakisha subra, ni uvumilivu tu na kuumia nyoyo na kuumia tumbo na kuumia roho.
Kitakacho ondoa huzni kwa wafuasi wako na shia wako ni upanga, ni mapambano. Ukidhihiri watu wapambane, ndiyo jambo pekee ambalo litatuliza huzni kwa wafuasi wako na kwa shia wako. Mpaka lini Maulaya ya sahiba zaman utakaa kimya, utaendelea kujificha, utaendelea kusubiri, wakati dini yenu ya Uislamu misingi yake muhimu imevunjwa na kusambaratishwa, haipo? Ukiangalia mambo yale madogo madogo ya dini yameharibiwa. Ukiangalia akida ya dini yenyewe imeharibiwa. Maulaya ya sahiba zaman, unasubiria nini? Hususan baada ya tukio la Karbala, baada ya tukio la Taf, hivi kuna tukio jingine litakalowahi kutokea zito na kubwa ambalo linakufanya ulisubirie baada ya tukio la Karbala? Madha yuhayijuka in sabarta liwaqa'ati at-taffi al-fadhi'a. Allahu akbar. Atara taji'u faji'atan biamda min tilka al-faji'a. Hivi unaona Sayyidi kwamba kuna balaa, kuna mtihani, kuna tatizo litakalotokea zito baada ya tukio la Karbala? Haithu al-Husainu ala thara khailu al-ida tahanat dalua. Husain yuko chini ya mchanga, farasi wa maadui wamepewa amri wa ukanyage kanyage mwili wa Husaini na kuzivunjavunja mbavu zake. Hivi unaona kuna tukio kubwa zaidi ya hilo ambalo unalisubiria likitokea ndiyo udhihiri? Katalatuhu alu Umayyatin dhamin ila jambi sharia. Bani Umayya wamemuua bwana huyu mjukuu wa Mtume kando kando ya mto akiwa na kiu. Wa radi'uhu bidami lwaridi mukhadabun fatlub radi'a. Hakuuawa peke yake, huku mwanawe anayenyonya anauawa mbele ya macho yake, ametapakwaza damu. Ya sahiba zaman fatlub radi'a, dhihiri ili utafute kisasi cha mtoto wa Husaini aliyeuawa mikononi mwake. Said Haidarul Hilli rahmatullahi alai anasema, nilipoimba beti hii, waradi'uhu bidami lwaridi mukhadabun fatlub radi'a, anasema yule bwana aliniangalia akaniambia, ya Said Haidar la tukmil, akamwambia usiendelee, naomba uishilie hapo hapo. Kwa nini? Akamwambia kwa sababu mali taqa ala sumai baqi lmusiba, yani hapa siwezi tena kuendelea kusikiliza msiba uliobakia, maneno yaliyobakia. Qultu man anta sayyidi? Allahu akbar. Anasema yule bwana akauliza Said Haidar akamwambia, kwani wewe ni nani? Waradi'uhu bidami lwaridi mukhadabun fatlub radi'a. Anaambia Said Haidar, usiendelee, msiba huu si utahammal kuusikiliza. Akamuuliza, kwani wewe ni nani? Allahu akbar. Yule bwana anayependeza mzuri akamwambia, ana imamu kasahibu lasri wazaman, mimi ni imamu wako. Said Haidar alipoambiwa na yule bwana mimi ni imamu wako, akamwambia mata alfaraj sayyidi, faraja ni lini? Lini? Mata alfaraj sayyidi, Sayyidi Farajan, lini utadhihiri? Lini utaonekana? Lini uje utusaidie? Qala ya Sayyid Haidar, antadhuru amra Allah, jambo la kudhihiri kwangu na kukusaidieni haliko mikononi mwangu, hili liko mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Murishia an yad'u li bidhuhur. Sayyid Haidar, waamrishe mashia wamuombe Mungu nidhihiri ili nije niwasaidie matatizo na changamoto walizokuwa nazo katika maisha yao. Ndugu zangu, atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Taban, tendo hili la kukaa na kutaja msiba wa al-Imam al-Husain na msiba wa Ahlul Bait ni jambo kubwa mno, na ni jambo limetiliwa nguvu na kuzungumzwa na Ahlul Bait alayhimus salam kwa nguvu kubwa sana. Na naomba ninakili tu hadithi moja na neno moja la imamu wetu wa sita, al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Anasema Maulaya wa Sayyidi, man jalasa majlisan yuhya fihi amruna lam yamut qalbuhu yawma tamutu fihi alqulub. Mtu yoyote anayekaa kwenye majlis, kwenye kikao ambacho linatajwa jambo la Ahlul Bait alayhimus salam, mtu huyo moyo wake hauwezi kufa siku nyoyo zitakapokufa. Mtu yoyote anayekaa kwenye kikao ambacho kikao hicho wanatajwa Ahlul Bait, yanatajwa masaib ya Ahlul Bait, Allahu akbar, lam yamut qalbuhu yawma tamutu fihi alqulub, siku nyoyo zinapokufa, wakati nyoyo zinapokufa, nyoyo za watu wanaokaa kwenye majlisi hazifi. Tafsiri moja muhimu sana na nzuri hii, lam yamut qalbuhu yauma tamutu fihi alqulub. Yauma hapa sio kwa maana ya siku ya kiyama tu, la. Yauma hapa ni dharfu ya zama, yani ni wakati wowote nyoyo zinapokufa, moyo wa watu ambao kawaida yao wanalihuisha na kulikumbuka jambo la Ahlul Baiti, hao nyoyo zao hazifi. Na ndiyo maana kuna tofauti kati ya watu wanaohudhuria majalis, wanaohudhuria vikao vinavyotajwa Ahlul Baiti na watu ambao hawahudhurii vikao hivyo. Ndiyo makusudiwa ya hadithi, man jalasa majlisan yuhya fihi amruna lam yamut qalbuhu yawma tamutu fihi alqulub. Nyoyo zinapokufa, zinapokuwa hazina huruma, zinapokuwa hazina dini, zinapokuwa hazimtambui Mungu, ndio kufa kwa nyoyo huko. Nyoyo za watu zinazohudhuria vikao vinavyotajwa Ahlul Baiti, nyoyo zao huwa na huruma, nyoyo zao hubakia na dini. Na ndiyo maana unapata marajii wetu na maulama wetu wametilia mikazo majalisi kufanywa ndani ya majumba. Kwa nini Sheikh Qasim majlisi ifanywe ndani ya nyumba?
Kwa sababu majlisi inapofanywa ndani ya nyumba, majlisi zina tabia za kuhuisha nyoyo zilizokufa. Na ndiyo maana na kujalizia zaidi ya hivyo, angalia marajii wetu majumbani mwao na kwenye ofisi zao. Dhania Sheikh Saidi walioishi Syria wao wanatambua zaidi hili. Huwezi kupata majlis, huwezi kupata ofisi ya marjaa katika maraji, hakuna mahala pa kusoma majlis. Kwa nini? Kwa sababu siri ya majlis uhuisha nyoyo iliyokufa. Na ndiyo maana Shi'atu Ali Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihim, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad.
Ukiwaangalia Sheikh, tofauti na watu wengine, wana huruma, wana upendo, wana hekima. Taban naomba nyinyi masuni huko mnisamehe yani, lakini napenda ninakili ule uhalisia wa mambo. Yani hii ndiyo siri ya Mashia, na sababu moja ni nyoyo zao ziko hai kwa sababu ya kuhudhuria vikao vinavyotajwa Ahlul Bait. Wana huruma, wana upendo, wana hekima, wana busara, hawakurupuki. Wasiokuwa wao huruma iko wapi? Ndiyo maana huwezi kukuta Mashia kuna gurupu la magaidi. Yaani ugaidi huwezi kuupata kwenye ushia. Kwa nini huwezi kuupata? Kwa sababu ni watu wanakaa majlis ambazo majlisi hizo zina tabia za kuihuisha nyoyo. Man jalasa majlisan yuhya fihi amruna lam yamut qalbuhu yawma tamutu fihi alqulub, yoyote mwenye kukaa katika majlisi ambayo linatajwa jambo la Ahlul Baiti alayhimussalam, shukran Sheikh Hassan, mtu huyo nyoyo yake haiwezi kufa kile kipindi ambacho nyoyo inakufa. Na ndiyo maana ndugu zangu wapendwa, majlis za kukumbuka msiba wa Abi Abdillahi al-Husain, majlisi hizo amezifanya Nabii Adam salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mtu wa pili ni Nabii Nuh alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mtu wa tatu ni Nabii Musa alayhi salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Watu watatu hawa wote wamefanya vikao vya kumkumbuka al-Imam al-Husayn alayhi salam. Adam alayhi salam, wakati alipopewa amri na Mungu kwamba asiukurubie mti ule, akaukurubia yeye na mkewe, wakawa wamemkosea Mungu, wakataka kutubia. Mungu akawafundisha namna gani wanaweza kutubia. Mungu akamwambia Adam, ebu angalia kwenye miguu ya arshi hapo juu, umeona hiyo miguu ya arshi? Adam akasema ndiyo. Ebu angalia imeandikwa nani na nani, soma hayo maneno yaliyoandikwa hapo. Adam na mama Hawa wakaanza kusoma, wakasema maneno yafuatayo: ya Hamidu bihaqi Muhammadin. Allahu akbar. Ewe Hamid, ewe mwenye kusifika kwa haki ya Muhammad. Allahu akbar. Hamid katika majina ya Mungu. Ewe Mungu mwenye kusifika na kuomba kwa haki ya Muhammad. Maneno ya nani hayo? Ya Adam na Hawa. Wa ya Ali bihaqi man? Bihaqi Ali.
Ewe Mungu uliyekuwa juu, ewe Mungu uliyekuwa mtukufu, na kuomba unisamehe madhambi yangu kwa haki ya Ali. Wa ya fatira bihaqi Fatima, ewe Mungu mwenye kuumba mbingu na ardhi na vitu vyote, nimekukosea, natawasali kwako, naelekea kwako, nisamehe kwa haki ya nani? Kwa haki ya Fatima. Wa ya muhsinu bihaqil Hasani wal Husain, na ewe Mungu mwenye kutenda uzuri, nimefanya makosa, umeniambia nisiule umti, nimekula, kwa haki ya Hasan na Husain. Wa minka lihsan, na kwako wewe ndio unatoka wema. Allahu akbar. Tarikhi inasema Adam alayhi salam lamma dhakara al-Husaina salat dumuuhu, alipomtaja Husaini Adam machozi yalimtoka. Wa khashaa qalbuhu, moyo wake ukapata unyenyekevu, woga, akakosa amani. Faqala lahu Jibrail, Jibrili akamwambia, huyu uliyemtaja ukatokwa ni machozi, ukakosa raha na amani, yusabu bimusibatin tasghuru indaha almasaib, huyu atakumbwa ni msiba, msiba ambao hakuna tena msiba mzito kama msiba wake. Kila mtakavyofikiria kwamba kuna msiba umewahi kukutokea ukawa ni mzito, msiba huo ni la shay mbele za msiba wa Al-Imam Al-Hussein. Lakini katika kitu ambacho mtu anajiuliza, mtu anakaa akatafakar kuonyesha uzito wa msiba wa Hussein, kipindi cha Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, yani ni nani aliyekuwa ndiyo mtoto wa mtume kipindi kile? Kulikuwa hakuna isipokuwa ni Al-Imam Al-Hussein. Yani ni nani alikuwa ndiyo mtu wa karibu wa Fatima? Kulikuwa hakuna isipokuwa ni Hussein. Mtu kama huyu anatelekezwa vipi? Yani hilo peke yake wala halihitaji kutengeneza kisa cha kutunga ili kiwalize watu. La, hilo peke yake, imagine. Yani imagine naomba nilete mfano wa hapa kwetu. Yani imagine sisi Watanzania tunavyompenda Nyerere. Sawa sawa? Sisi Watanzania tunavyompenda Nyerere na kwamba ndio muasisi wa taifa hili. Sawa sawa. Alafu ghafla Nyerere anakufa, wanawe akina Makongoro Nyerere tunakwenda kuwaua. Yani salamu alaykum. Yani ni sisi tunajifaharisha kwamba hii nchi, uhuru huu tuliokuwa nao ni kwa sababu ya Mwalimu Nyerere. Alafu wanawe Mama Maria Nyerere na Makongoro Nyerere, yani ni sura hiyo. Anakufa mtume yani ni miaka haijamalizika miaka 50 anakufa mtume, watoto wake, kizazi chake tunakwenda kukiua. Jibril anamwambia Adam alayhi salam, waladuka hadha yusabu bimusibatin tasghuru indaha almasaib. Hakuna tena msiba mzito kama msiba wa Hussein. Tasghuru indaha almasaib. Na ndio maana Said Haidar al-Hilli akamwambiaje imamu? Akamwambia kam dhal qu'ud Wa dinukum hudimat qawaiduhu rafia. Ya sahiba zaman, ewe imamu wa zama, bado tu uko kwenye maficho unasubiria kwamba dini ije iharibike. Kuna kuharibika kwa dini zaidi ya hivi? Jibrili anamwambia Adam, yuqtalu atshanan, mwanao huyo atauawa akiwa na kiu, ghariban, akiwa peke yake, akiwa mgeni, wahidan, akiwa peke yake, faridan, mwenyewe, laisa lahu nasirun wala muin, hana mtu wa kumsaidia, hana mtu wa kumpa msaada wowote. Walau tarahu ya Adam, Adam, lau ungekuwepo ukamuona mwanao Husaini, wa huwa yaqul wa atsha wa atsha, lau ungemuona amesimama peke yake anasema, ewe nani ataweza kunisaidia hata gilasi moja ya maji? Wa qillata nasira, lau ungemuona anasema, jamani, nani anaweza kunisaidia hata mtu mmoja? Hata yahula alatashu bainahu wa baina as-samai kaddukhan, lau ungemuona kiu ilivyokuwa kali, imekuwa ni kama vile giza kati ya mbingu na ardhi. Falam yujibhu ahadun illa bisuyuf wa shararu lhutuf, hakuna mtu aliyemjibu isipokuwa ni kumshambulia. Fayudhbahu dhabhu shati min qafa, atachinjwa huyu kama vile unavyoona anavyochinjwa mbuzi, anavyochinjwa kondoo, lakini huyu atachinjwa kwa kupitia kwenye nyuma ya kisogo chake. Wayunhabu rahlu, hatochinjwa tu, baada ya kuchinjwa vyote alivyokuwa navyo atanyang'anywa. Watushharu ruusuhum fil buldan, na vichwa vyao vitatundikwa kwenye mikuki vitembezwe katika miji. Wa maahumu niswan, wakiwa pamoja na wanawake. Kadhalika sabaka fi ilmi lwahidi lmannan. Hilo lazima litokee, tayari limekushaandikwa kwenye lauhi lmahfudh kwamba Huseini atauawa na watoto wa Mtume watakamatwa mateka na kufungwa nyororo, watembezwe watu wote wawaone. Na ndiyo maana manabii wengine akina Musa, akina Nuh, na wao vile vile jambo la majlis na jambo la kumlilia Hussein na Ahlul Baiti walilifanya. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo linalohuisha nyoyo zilizokufa. Nuh alayhi salam, jahazi lake lililobeba watu, jahazi lilibebwa na maji lile, jahazi likaenda mpaka likafikia Karbala. Jahazi lilipofika Karbala likatetemeka, likatikisika. Nuhu akanyanyua mikono kumwambia Mungu, Ilahi tafati dunya wama asabani fazaun mithla ma asabani fi hadhihi al-ard. Ya Rab, dunia yote imejaa maji, dunia yote ni tufani, sijawahi kuogopa kama nilivyopata woga kwenye ardhi hii. Kwa nini ya Rabbi napata huu woga na jahazi linatetemeshwa hili? Fanazala Jibrail, Jibril alayhi salam akashuka akamwambia, akashuka Inadhihiri kana kwamba alikuwa na udongo wa Karbala. Waqal, akamwambia, yuqtalu fi hadha almawdi', huyu mwenye mchanga huu Husaini atauawa hapa. Fabaka Nuhun wa ashabu safina walaanu qatila. Nuhu wakalia na waliokuwa na Nuhu katika jahazi wakalia na wakamlaani yule ambaye amemuua al-Imam al-Hussein alayhi salam. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bila amsi kanu ma'i waliyawma qad rahalu wa khallafu fi suwaidi alqalbi niranan nadhrun alayya la in aadu au in raja'u. Nadhrun alayya la in aadu au in raja'u la azra'anna tariqa at-taffi rayhana. Maneno ya Maulati Ummu Kulthum au Zainab au Sakina baada ya tukio la Karbala katamka maneno haya. Jana tu walikuwa na sisi, tulikuwa nao Hussein na Ahlul Baiti wote tumekuja pamoja, lakini leo wameondoka, wametuachia huzuni tu. Naweka nadhiri, lau kama watarudi salama hawa, basi njia inayokwenda Karbala nitailima, nitaitengeneza vizuri na kuweza kupanda miti ya kupendeza na kutoa harufu nzuri. Maulati wa sayidati hawarudi tena, hawa ndio safari ya moja kwa moja. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka zako, kwa nguvu zako, majlisi hii tuliyoisoma, Qur'ani hii tuliyoisoma, surati Yasin, Suratul Fatiha na sura nyinginezo zote, Mwenyezi Mungu tunakuomba awalan, thawabu za majlisi hizi uzipeleke kwenye roho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alafu vile vile thawabu hizi umpelekee Sayyidati wa Maulati Fatima Az-Zahra, lakini vile vile thawabu za majlisi hii na kikao hiki cha leo, vile vile Mwenyezi Mungu thawabu zake uzipeleke kwa Maulaya Al-Hasan wal-Husain, Zain al-Abidin, Muhammad al-Baqir, Jaafar bin Muhammad, Musa al-Kadhim, Ali al-Ridha, Muhammad al-Jawad, Ali al-Hadi, Hasan al-Askari. Lakini vile vile ya Rabbi, thawabu za kikao hiki uwapelekee wale mabalozi wanne wa al-Imamu al-Mahdi baada ya imamu kuwa katika ghaiba ndogo. Lakini vile vile thawabu za majlisi hizi Mwenyezi Mungu uzipeleke kwa masahaba wa maimamu na masahaba wa mtume waliokaa vizuri na mtume na maimamu, na uzipeleke vile vile kwa maraji wetu na wanawachuoni wetu ambao wameitumikia dini hii na madhhabu mpaka tukaweza kuipata leo. Lakini vile vile thawabu za majlisi uwapelekee maulama wetu, mashekhe wetu, wahumu waliotusomesha na walioitumikia dini ya Mungu mpaka leo ikaweza kubakia. Lakini vile vile ya Rabbi, baba zetu, nyanya zetu, Khususan Alwalid Jalala bin Hemed walwalida Ruqayya bint Uthman, na baba zetu sote tuliohudhuria, na nyanya zetu na ndugu zetu, babu zetu, shangazi zetu, maami zetu, wajomba zetu, na wote, kila ambaye ana haki na sisi. Mwenyezi Mungu thawabu za majlisi hii umpelekee, lakini vile vile ya Rabbi uzipeleke thawabu khasa kwa hao waliozikwa mahala hapa na katika ardhi hii ya Sungwi. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, makaburi yao yatie nuru ya Ahlul Baiti, makaburi yao yatie nuru ya Quran, makaburi yao yatie nuru ya Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka za majlisi hii ya Rabbi, yale yote ambayo wamekukosea waliozikwa mahala hapa, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, kuanzia siku hii ya leo Mwenyezi Mungu wasamehe makosa yao yote walioyatenda. Mwenyezi Mungu tunakuomba yale dhulma kama waliwadhulumu watu wengine, basi ya Rabbi wametangulia mbele za haki na wako kwenye mikono yako, hawezi lolote hivi sasa. Mwenyezi Mungu wasamehe yale yote walioyafanya. Ya Rabbi tunakuomba vile vile waoshe kwa maji safi yanayotoka kwako, waoshe kwa maji mazuri yanayotokea kwako. Na Mwenyezi Mungu ya Rabbi utakapowafufua uwafufue na Mtume Muhammad pamoja na masahaba watukufu wa Mtume Muhammad. Utakapowafufua uwafufue pamoja na al-Imam al-Hussein na masahaba wa al-Imam al-Hussein katika ardhi ya Karbala. Ya Rabbi, na sisi vile vile Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe nguvu katika nguvu zako, utupe taufiki katika taufiki zako, utuondolee aina zote za matatizo na mabalaa na matatizo, utufungulie milango ya riziki ya Rabbal Alamin. Taasisi yetu ya Al-Imam Sadiq na hauza yetu pamoja na jumuiya yetu ya TIC, Mwenyezi Mungu uzipe nguvu katika nguvu zako, uzipe taufiki katika taufiki zako, na ya Rabbi vile vile uziondolee hasadi na mabalaa na matatizo ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi utupe afya, utupe siha, utuondolee maradhi, utuondolee presha, utuondolee mapungufu yote tuliyokuwa nayo katika miili yetu. Surat al-Mubarak al-Fatiha qablaha as-salawat.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi. Tafadhal Sheikh Said, dua.